Jua nani aliyochukua pesa yangu? Naongea na ninyi.
Kaka, mimi sijachukua pesa.
Sasa kama unadai haujachukua pesa, nani aliyoichukua?
Pesa nilichukua mimi mume wangu, nikaenda kuemea chakula angalau tuweze kupata kula. Maana matumizi haukuniachia na chakula kilikuwa kimo ndani. Nikaona tu nichukue hiyo hela nikaemee chakula angalau tuje tupike tule.
Sasa wewe ulichukuaje pesa pasipo ridhaa yangu mimi?
Sasa mume wangu, nani atakayenipa hela zaidi ya wewe ndio mume wangu?
Yaani mimi nazungumza alafu na wewe unazungumza, si ndio? Yaani umechukua pasipo ridhaa yangu mimi. Kwa hiyo ilitakiwa ungeniomba. Alafu jana mimi nilikuwepo hapa. Ndio kuna walivyokufunza. Unachukua pesa. Mimi jana nilikuwepo. Budget tunaiweka kabla ya siku haijafika. Eh? Leo hii mimi natoka unaanza kusearch nguo nilizokuwa nimevaa. Eh? Unachukua pesa pasipo ridhaa yangu mimi. Timizi huo tafasiri yake huo ni wizi. Sasa sikiliza. Mimi tabia kama hizi waga ndio sipendi. Natoka, navyorudi nikute chakula na hela yangu. Sitaki maswali mengine. Utajua wewe mwenyewe. Kama pesa umepeleka wapi utajua. Mimi ninachohitaji ni hela yangu. Basi.
Shemeji. Kwa hiyo ndio maisha mnayoishi na kaka?
Hivyo ulivyoona ndivyo tunavyoishi na maisha ndio hayo hayo.
Sasa hapo amekwambia ametoka akirudi akuta hela yake. Kwa hapo hiyo pesa unaipata kwa mfumo gani?
Wewe mama. Njoo mara moja. Hivi chakula gani iko unanitengea? Kabla hujakitenga ulikionja kwanza. Chakula umezidisha chumvi.
Mume wangu, chakula tumekula na shemeji yangu, mbona kilikuwa kina chumvi nyingi?
Sijamaanisha mmekula mjara. Sijui hapo unanielewa. Mimi ninachosema chakula ulichoniletea kimezidi chumvi.
Sasa mbona sisi tumekitumia kilikuwa kina chumvi?
Ah ah. Sasa sikiliza, na Yesu anaanza kunipanda kichwani. Yaani mimi nazungumza alafu na wewe unazungumza, si ndio? Kwa mimi nakuongopea. Nakuuliza mimi nakuongopea?
Yaweza kuwa, yaweza kuwa. Maana chakula tumekula wote na shemeji yangu. Mbona hajasema kuna chumvi?
Alafu na mimi hapa nimemaliza kula sasa hivi. Chakula kimezidi chumvi.
Mbona hakina chumvi mume wangu? Au na sababu?
Na Yesu wewe ndio umeshaanza kunitafuta sababu. Alafu nilisema kwamba natoka nikirudi nikute hela yangu. Hela yangu iko wapi?
Ndio nilionunua chakula.
Unasemaje? Nasemaje? Kwanza sasa hivi sikuhitaji tena. Nasema hivi, leo ndio utanijua kwamba mimi ni nani. Yaani mimi siwezi kuwa nazungumza alafu na wewe unazungumza. Mimi nasemaje? Jibu lako hili hapa. Ondoka. Sikuhitaji tena hapa. Sio unanielewa? Mwanamke mwanamke hata kweli. Hivi walikuwa hivyo? Nasemaje ondoka. Mimi mwenyewe chizi.
Hapo tu. Naona hapo unanizoea. Na hizi unanitafuta. Nimesema ondoka. Wewe mwanamke hivi hivi nakwambia usikii, ondoka.
Mwanangu na ila hiyo. Aya.
Gusa mwana. Ah, mwanangu imerosi.
Nachomolewa hiyo.
Huyu jamaa atatushenyenta huyu.
Mwanangu nini
Yaani waonyeshe huyu game mtashinda kweli.
Mnacheza kwa kulemba. Kwa mwanangu Maxine hapo.
Huyu jamaa atatumaliza huyu.
Onekana, onekana, usizidi, onekana. Onekana. Yaani waonyeshe mwanangu. Sinia mchezo kwa kulemba. Hiyo tuna
Gusa gusa chap chap.
Hao wajue kucheza hao.
Wanangu, sikizeni wape mchongo.
Mchongo gani mwanangu?
Amkia amkia kwa mapurutebo hapa. Ya. Twendeni mtaani kuna michongo huko tukakabe hata kukaba huko.
Mchongo gani mwanangu?
Silaha za kazi hizi mwanangu.
Mwanangu tunawashawishi nini? Mimi mwenyewe amekuja
Oh, mwanangu tulia na kazi yako mwanangu.
Vipi wewe?
Vuruge.
Mwanangu mchongo gani wa kitenge hicho?
Oh, afisa vipi mwanangu?
Hata kukaba michongo mbaya mingi mtaani.
Oh, afisa vipi? Taratibu gani hiyo?
Chukulia mnaniweza sio?
Ah, kwao vipi?
Hela zetu basi.
Watu wanacheza na pesa zao.
Wewe master vipi?
Sikia basi mwanangu, hizo bangi zetu.
Oh, wadogo.
Na kumbe ni blaza.
Hela yangu iko wapi? Mnaniweza sio?
Wewe mwanangu mbona tuwaelewi?
Asa mambo gani blaza?
Oh mwanangu hapa ndo
Tunanyang'anyana fake blaza ndio nini blaza?
Oh, hela yangu iko wapi?
Ah, samani blaza, hela yako nitakupatia.
Blaza nakudai.
Hapa ndo umeona pa kuja kukabiana hapa wanangu.
Mambo gani blaza?
Sikia. Oh, mwanangu hela yangu nahitaji mwanangu.
Jali blaza, hela yako utapata.
Oh, mwanangu hela yangu mwanangu.
Oh wanangu hapa ndo umeona kuja kukabiana mwanangu.
Baada ya siku mbili blaza, nakupa hela yako.
Oh, huyu kashachukua kete kibafu hajaleta maelekezo mwanangu, sikia. Na mwidai maelekezo. Wadogo hela yangu nahitaji.
Hela yako usijali utapata blaza.
Mwanangu kwa hiyo game letu tutalilipia mwanangu.
Una game hapa mwanangu.
Alafu mzigo nimeishiwa, unaweza ukaniongeza kidogo?
Sikia. Jioni nahitaji maelekezo.
Mzigo upo. Mwanangu. Mwanangu ungetulia, mimi nawapa michongo za pesa unaanza kuniletea ujinga mwanangu.
Mchongo gani hizo mwanangu?
Mimi nawaambia twende mtaani tukakabe wanangu, alafu wanangu mnafeli wanangu.
Sasa ndio nini hadi mnavuruga na nigezo?
Oh. Oh. Mtanifollow.
Wewe mwanangu hauna hela za kuleta au?
Kaka, mimi nimeona nikushauri. Hiyo tabia yako ya kubadili wanawake sio nzuri.
Mimi nikajua ni cha kitu cha maana, kumbe upuuzi wako. Kwani wewe utoto hujaacha wewe?
Ila sio vizuri. Kumbuka wale ni watoto wa watu. Afu wewe unafikiria vipi jamii inayokuzunguka inakufikiria inakuchukuliaje wewe?
Sasa Masuala ya jamii yanahusianaje na maisha yangu? Alafu wale ni watoto wa watu na sisi ni watoto wa watu. Sijui unaelewa? Kwa hiyo mtu anapomkosea mwenzake, sio lazima ndoa ya kwamba ndoa inalazimishwa. Sijui hapo unanielewa? Ah, kwa hiyo kama mimi yule mwanamke siriziki naye alafu niendelee kukaa naye tu.
Sio vizuri kaka. Sijapenda kabisa yani.
Upendo usipende kwani inahusiana na nini?
Sawa. Ila mimi leo speak.
Sasa usipopika mimi inanihusu, ili mradi chakula kimo ndani. Wewe upike usipike utajua mwenyewe. Alafu kitu kingine ngoja nikwambie sasa. Umezoea masuala ya kuona zurura zurura. Leo inatakiwa ufanye usafi. Jioni au kesho anaweza kaja shemeji yako mwingine mpya. Sijui hapo unanielewa? Mimi niko ndani.
Taza, habari za asubuhi.
Fresh kama kawa.
Kwema. Sasa mimi nauliza kazi hapa mtaani. Naweza nikapata?
Unauliza kazi?
Ndio.
Umetokea wapi?
Kagera.
Kagera ni mkoa, sehemu gani?
Nyungwe.
Ah, Bwana Samueli.
Wanaambie mwanangu.
Fresh baba.
Kama kawa. Maisha yanaendaje mwanangu?
Alida mwanangu. Fulu baba.
Mwanangu niko na mshikaji hapa natafuta kazi.
Wa vipi? Shwari.
Shwari.
Wewe Mtanzania kweli?
Ndio.
Una namba ya NIDA? Hizi hata Warundi wana NIDA. Sio tunakaguana, ushaanza kuniweza sasa sio? Sikia, kazi gani unaweza?
Yoyote.
Hata upusha.
Kila kitu.
Sikia. Wa Samuel.
Oa mwanangu.
Kuna mshikaji hapa alipanga kwamba anahitaji mfanyakazi wa shambani, ngoja nimcheki kwanza.
Mwanangu msaidie make mshikaji hapa ashatabika yani. Utakuwa umemsaidia sana.
Asema babu sasa hivi hata Warundi wanazingua she.
Mwanangu vanga maskini.
Alafu nawe mwanangu siku hizi mwanangu umenichula mwanangu.
Babu mimi nipo, sema mishe nyingi, si unaelewa mwanaume kupambana.
Sio kupambana unanikacha mwanangu mimi kama mdau. Tiki unakuja kwenye zimbo pale mwanangu unapiga amsha amsha, maana nyinyi ndio mnaniunga mwanangu.
Mwanangu mimi nipo. Mwanangu mimi nipo hapa, usiogope kabisa, tutakuwa kijiweni.
Ah, oa, Mesha.
Oya, ni aje?
Mambo vipi?
Poa poa, mambo yakoje?
Upo nyumbani?
Ya, hapa nipo skani tu nimetulia.
Sikia. Ule mchongo kuna mshikaji hapa hivi anahitaji show, sijui bado ipo ile jobu.
Ile jobu ipo.
Uhakika? Sikia, mimi nakuja naye saa hivi, nakuja naye saa hivi.
Poa poa, nipo skani hapa.
Ah, oa sikia. Kazi umepata. Ila ni kazi ya kulima, ukapige kazi. Haina shida.
Karibu. Marieta. Hapa ndo nyumbani. Karibu sana. Jisikie amani. Na hapa mimi naishi na mdogo wangu.
Mdogo wako yuko wapi?
Aja boy.
Naam.
Njoo mdogo wangu.
Shemeji za saizi.
Sawa mashemeji. Kwema.
Sasa mdogo wangu, unamuona hapa ndio shemeji yako. Kwa na zile harakati male huu kaka sijui nini sijui kupika, hapana. Sasa hivi sasa Ushapata shemeji yako, pressure zitakuwa zimepungua, si ndio mdogo wangu?
Brother, unaweza kuongea kidogo?
Bila shida. Sasa mke wangu, wewe nimsikilize yule dogo anasemeje. Samahani lakini naomba nisubiri kidogo, si ndio?
Bila samahani.
Sasa kaka, umesema wewe ni shemeji. Huyu mbona kama vile mwanafunzi?
Ndio mimi nikajua umeniletea kitu cha maana mwanangu. Alafu wewe sikiliza. Wewe kwanza mtoto kwanza bado mbichi, mtoto bado mkali. Alafu unasema mwanafunzi. Mwanafunzi kwani kaandikwa wapi mwanangu? Ameandikwa wapi? Alafu dogo sikiliza. Masuala wewe ya kunifuatia. Wewe itakiwa ushukuru kwamba umepata shemeji. Alafu masuala kuniambia kwamba mwanafunzi hiyo niachie mimi. Sijui hapo unanielewa? Alafu kumbuka. Unanihamisha kwenye mdi. Mimi nimo ndani na shemeji yako mwanangu.
Mlikuwa mnazungumza kuhusu nini?
Ni masuala tu ya kifamilia mke wangu, usijali. Ila samahani kwa kuchelewa.
Bila samahani.
Bwana Meshaki.
Ah, vipi?
Freshi.
Fresh.
Safi.
Bwana Lameki.
Naam naam.
Tupo. Ah.
Sasa Bwana Meshaki,
Naam.
jamaa mwenyewe huyu hapa hivi.
Ah, ndo huyu hapo.
Aya. Wasikiliza. Huyu ndo bosi wako.
Sawa.
Huyu ndo ambaye atakupa maelekezo yote.
Ndio.
Ndio upige kazi she.
Sawa. Ndio. Asante.
Nini? Mbona una shobo babu? Unaleta mkono mwanangu sasa hivi corona.
Sawa, nimekuelewa.
Umenielewa mimi demu wako. Mbona unakuwa na shobo babu?
Sawa.
Sasa ule wako anakuja unipigia kwamba nimemletea kibaka. Oa. Mimi mwenyewe huaga sichekeshi mwanangu.
Mimi sina hiyo tabia.
Unajua kodi za malasta mwanangu atagi nyingi mwanangu, unaga chenga nyingi mwanangu.
Nimekuelewa.
Sio umenielewa mimi demu wako? Sikia, bosi wako huyo hapa ndio utulize wenge. Ushaelewa babu? Sikia. Meshaki.
Ndio.
Mimi mwanangu najichenga babu.
Haya poa. Karibu sana.
Asante shemeji. Baridi yani.
Fatuma! Fatuma!
Abe kaka.
Njoo hapa mara moja.
Abe kaka.
Sasa chukua begi upeleke ndani, alafu uje na jembe, sawa?
Haya.
Uharakishe sana, sawa?
Migomba hii, hakikisha haya madude hapa sitaki kuyaona haya, unaona?
Sawa kabisa.
Tengeneza fresh.
Sawa kabisa.
Mahindi haya hakikisha usikate hata mmoja.
Haina shida.
Yaani tengenezea udongo yakae fresh.
Haina shida kabisa.
Unanielewa?
Ndio.
Uko tayari kupiga kazi?
Ndio.
Una uhakika?
Kweli kabisa. Lakini bosi, nilikuwa nahitaji kahera kidogo ili kusudi jioni ninapotoka kwenye shughuli zangu niende kijiweni nikaburudike kakahawa, maana nilishazoea kahawa kidogo.
Yaani hata kazi hujaanza kweli? Yaani unaomba hela sasa hivi?
Usijali, yani mimi kazi tu nitapiga, yani kwa uaminifu kabisa. Yani nimetoka nyumbani nimekuja kwa ajili ya kazi.
Sio kwamba utapiga kwa uaminifu, kazi hujaanza.
Naomba tu yani bosi wangu kifupi, yani mimi kazi nitapiga kwa uaminifu. Yani hakuna sehemu ambapo nitakosea. Naomba tu unisaidie kahera kidogo.
Una uhakika? Sijui kwa na janja janja wewe.
Hapana bosi wangu.
Lakini of course unasikia?
Ndio.
Subiri kidogo hapa, ngoja nikuchekishie hapa.
Sawa.
Kama ngapi hapa?
Hata 5,000, 3,000 itakuwa nimetosha tu bosi wangu.
Lakini mimi sina noma. Ngoja nikupatie kiasi kadhaa hapa. Lakini hakikisha unafanya kazi sawa?
Sawa kabisa.
Hii hapa.
Asante.
Hii hapa itakuhitaji matumizi yako, utafanya vizuri sawa?
Sawa kabisa.
Hakikisha lakini kazi yangu inaenda vizuri.
Ndio.
Sio na wasiwasi.
Sawa kabisa bosi wangu. Yule shemeji yuko wapi?
Nishatimua.
Umemtimua?
Kumbe nini?
Kwani umemfukuza?
Sasa ndo maswali ya kuniuliza au? Maajabu.
Ya, nashangaa kwa sababu tumekuja tambulisha hapa shemeji yako. Hazijapita hata siku ngapi tu umemfukuza. Hiyo inakaa kweli blaza?
Kitu ambacho hujui, ile sio level yangu. Sijapo unanielewa. Mimi lengo langu lilikuwa kwamba nipite naye tu na ndio nishamaliza. Nikae naye wa nini sasa?
Blaza una laana wewe. Yaani una laana kabisa. Unaona unachokifanya kipo sahihi kabisa.
Takriban miaka 3 umemaliza shule. Tunaishi wote hapa ndani. Hakuna hata siku moja uliokwisha kunitambulisha kwamba huyu hapa shemeji yako. Hata mdoli. Eh? Leo hii unanipandishia besi, oh kaka unalana, unalana. Alolaniwa nani? Ukitafakari kati yangu na wewe hapo, alolaniwa nani?
Blaza, mimi na mchumba wangu na nategemea kufunga ndoa.
Unajua unachekesha. Mchumba msebule, eh? Mchumba bado hata haonekani. Eh?
Blaza, hayo matusi.
Wengine sikiliza sasa nikwambie dogo. Wengine akishakuwa na wachumba, wanapeleka hata pabu. Unaona, wanaenda kutambulisha huko. Alafu wewe mchumba mwenyewe hata haonekani. Alafu nasema eti nina mchumba. Eh? Sasa sikiliza nikwambie kitu. Mwenzio sasa hizo laana unazoniambia kwamba mimi nalana nina laana. Jioni leo kinashuka chombo kingine. Sijui hapo unanielewa? Sasa ndio utajua kwamba kati yangu mimi na wewe nani aliolaaniwa. Wewe unaniambia mimi nimelaaniwa? Eh?
Ndio maana nimekwambia blaza, umelaaniwa kabisa yani. Yaani umelaaniwa kabisa, sio masiara.
Ukweli unauma nini? Mbona sasa unaamka?
Hapana.
Eh? Wewe ndio umeanza kunizungumzisha hapa. Dogo sijui.
Nzuri.
Pole na kazi.
Asante.
Nimepiga piga.
Kidogo.
Karibu chakula.
Ah, umeniletea msosi?
Ndio.
Nashukuru sana. Weka pale ili kusudi ni iliyo kwenye kakivuli.
Chakula.
Asante.
Kaka, mimi ngoja niende.
Sawa. Samahani dada. Nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo.
Mazungumzo gani hayo?
Dada, unaitwa nani? Najua toka bosi amenionyesha kazi sijakufahamu jina.
Mimi jina langu naitwa Fatuma.
Naitwa Fatuma.
Ndio.
Samahani dada. Umeolewa?
Hapana, sijaolewa.
Hujaolewa?
Ndio.
Hivi kaka yako na wewe mnatoka tumbo moja?
Ndio.
Ila dada, nikikuuliza swali utanijibu?
Niulize.
Unajua mimi nimetokea kukupenda.
Utanipendaje mimi mdogo wake na bosi wako? Hivyo ni kama hiyo ni aibu kubwa.
Sikia, aibu iko wapi? Mimi kukupenda ni hiari ya kutoka moyoni, na vya bosi ni bosi kwa sababu amenipa kazi tu.
Utanipa nini maskini kama wewe?
Sikia dada, nikwambie, umaskini sio kitu. Mimi nina akili, nina fikra nzuri. Nikikupata wewe nitakutunza kwa sababu nitakuwa natumia akili, nitatumia fikra nilizo nazo, mimi nikutunze wewe.
Utanipa nini cha kunifurahisha?
Mimi nitatafuta pesa, nitakutunza ili nikufurahishe wewe. Ukiwa na mimi itakuwa ni furaha mojawapo kutoka kwa Mungu. Ndio.
Mimi nachojua huwezi kupata cha kunipa wewe.
Fatuma! Fatuma! Fatuma!
Kaa hivyo hivyo.
Kama hivyo hivyo. Hana hata hela. Wa, jikatae.
Mwizi!
Dada, umekuja asubuhi. Bosi umemwacha nyumbani?
Ndio, yupo nyumbani.
Oh kaka, nilikuwa nimekuja kukwambia nimekuletea jibu lako, nimekukubalia.
Ndio. Nashukuru sana. Yaani kwa jibu lako na mimi nilikuwa nimelisubiri kwa hamu ili nilipate. Yaani nashukuru sana kwa uaminifu wako.
Ila utaweza kunitunza kweli?
Ndiyo, nitakutunza kwa uaminifu, nitatafuta pesa ili upendeze mke wangu.
Utanijali na kunithamini?
Ndiyo, sitaweza kukusaliti.
Hautonisaliti?
Ndiyo,
Unasema kweli?
kweli kabisa, tena kutoka moyoni.
Basi sawa, basi sawa,
Nashukuru sana na mimi kwa kunikubalia ombi langu.
basi haina shida.
Unajua nini? Yaani nimefurahia sana moyoni mwangu kusikia majibu kama haya kutoka moyoni mwako.
Sawa, haina shida. Basi sawa, haina shida.